Ndivyo Martha Wangari Karua alivyorejea katika ulingo wa kisiasa kwa kishindo wiki moja tu baada ya kujiuzulu kama waziri wa sheria na katiba. Na huku baadhi wakiitisha uchaguzi wa mapema kufuatia mafadhaiko ya serikali ya muungano, kampeni zake za kugombea urais zimeonekana kuanza katika kituo cha mabasi cha Machakos, eneo bunge la Kamukunji hapa jijini Nairobi.
Mahakama ni poa au ni mbovu? Serikali ni poa au ni mbovu?
Siasa zake wakati huu zinaonekana kutafuta ushirikiano wa karibu na walioko mashinani, hasa baada ya tofauti kuibuka kati yake na vigogo serikalini, na anasema hawatanyamazisha na mtu yoyote.
My business is to fight from the opposition benches to ensure that only things that are for the good of Kenyans pass in parliament.
Katika ziara yake akazuru kitongoji duni cha Majengo, Pumwani na Gikomba katika eneo bunge la Kamukunji.
Uko ndani ya mahindi wameiba.
Mbunge wa eneo hili ameonekana kumuunga mkono William Ruto ambaye ni hasimu wake wa kisiasa.
Nimeona kama serikali imekubali ufisadi na ndio pesa ya kusaidia wanyonge haifiki kwa wanyonge, inafika kwa mfuko wa wale wako na pesa.
Karua ameonekana kukaribishwa na baadhi wenyeji wa eneo bunge hili.
Kila mtu ako na kura, wakati ukiwadia ni kusema hiyo kura yako usiweke kwa ndugu yako na usiweke ukabila.
Na taswira inayosubiriwa ni sauti yake katika upande wa upinzani na mapambano na mahasimu wake wa kisiasa walioko serikalini. Purity Mwambia, KTN Leo.